Kwa jina naitwa Adija Nikata, mjumbe wa shina Bonyokwa Kanada. Changamoto yetu kwa kweli jamani ni maji. Shida ya maji imeanza toka mwezi wa 8 mwaka jana. Shida ya maji, na tunapata mgao. Kuna nyumba zingine wanapata, kuna nyumba zingine hawapati maji kwa wakati. Mgao wetu alituambia tunapata Alhamisi na Jumapili, lakini mpaka leo hatupati maji, hamna cha Alhamisi wala cha Jumapili. Kuna baadhi wengine nyumba zingine zinatoka labda nyumba mbili tatu, zingine hazitoki. Kwa hiyo tuna changamoto wa mama Kanada, Bonyokwa Kanada. Kwa kweli kwa leo tunamshukuru mbunge wetu Agnesta ametuletea mabomba, tumeyaona, tunashukuru sana, asante sana. Mwenyezi Mungu amjalie, naona tutapata maji watu wa Bonyokwa.
Kwa jina naitwa Enzilani Kasimu Mkulungi, mwenyeji wa hapa Kanada. Shida ya maji tunayo kweli. Sasa hivi tuna miezi karibia 7 tuna shida ya maji. Tunahangaika wa mama wa baba, tunahangaika na shida ya maji. Kiongozi, hongera sana, tumeona mabomba hayo. Mungu akupe nguvu upate maji. Tuna shida ya maji, tunahangaika wa mama hadi wa baba wenyewe sasa hivi wanahangaika, shida ya maji tunayo. Kiongozi, asante sana, kama kweli itaifanyika hivyo tunakushukuru.
Mimi jina langu naitwa Lotaisi Mchilo, tunaishi Bonyokwa mtaa wa Kanada. Shida yetu kubwa changamoto ya maji, tunateseka, watoto wanaumwa matumbo. Tunamshukuru baba hapa nyuma ndo anayetusaidia maji, lakini bila huyu baba sijui tungeishi maisha gani Kanada. Magari ya kwenye maji ya kwenye maboza mimi nimeyachukua, yanalenda mka mlenda, yani ukioga tu yanalenda mka, ukimimina hivi ni mlenda. Hatuelewi maji yanatoka sehemu gani, tunaogopa hata kununua kwenye maboza wengine.
Kwa jina naitwa Salum Rashidi Waziri almaarufu Mloka. Kwa kweli leo nimefurahi, nashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuambatana hii timu ya DAWASA kuja kwetu Kanada. Nina imani kuanzia sasa njaa ya maji imeisha. Nina imani na mbunge na imani na DAWASA kwa kushirikiana kwa wakazi wa Kanada, ninawahakikishia njaa ya maji imeisha.
Kwa majina anaitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Kupitia mradi huu tunakwenda kupata faraja na furaha kwa wanabonyokwa na kwa wanakanada, kwa sababu tatizo hili lilikuwa kubwa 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 mno, lakini namna ambavyo mheshimiwa mbunge amelivalia njuga, tunapata faraja na kuona sasa linakwenda kuwa historia. Manake imewezekana sasa kupata mradi mwingine, kupata project nyingine ambayo inakuja kutatua changamoto ya maji kwenye eneo la Kanada.
Mhandisi Antoni Budaga ni meneja wa DAWASA Kinyerezi. Kwanza tukiri ni kweli maeneo ya Bonyokwa Canada, Toronto pamoja na kwa Kijogoo kumekuwa kuna changamoto ya maji kutokana na msukumo mdogo ambao umekuwa hauwezi kufika maeneo haya. Lakini DAWASA kupitia mkurugenzi wake mtendaji Mhandisi Mkama Bwire ameamua kuchukua hatua. Sasa tumeleta bomba za inchi 6 takriban kilomita 1 ambayo sasa tunaenda kutumia maji ya booster ambayo ipo maeneo ya Bampya kwa ajili ya kuweza kupandisha maji maeneo ya Toronto, Canada pamoja na kwa Kijogoo ambao maeneo haya yote yako kwenye miinuko. Kutokana na maji ya mwanzo ambayo tulikuwa tuna supply yalikuwa ni ya moja kwa moja, inaitwa free gravity, yalikuwa yanashindwa kufika katika maeneo hayo. Sasa tunaenda kutumia maji ya pampu ambayo maji hayo yanaenda kufika kila sehemu ya maeneo haya. Kwa hiyo tuwatoe tu hofu wananchi wa maeneo haya kwamba sasa wanaenda kupata maji tofauti na ilivyokuwa awali. Baada ya kuwasili kwa bomba hizi za inchi 6 takriban kilomita 1, kazi imeanza leo. Kwa hiyo tunategemea siku ya Ijumaa kazi iwe imeshakamilika na wananchi waanze kupata maji. Gharama ya mradi huu ni takriban shilingi milioni 125, ambapo gharama hii inahusisha ununuzi wa matirio yote ikiwemo mabomba, fitting pamoja na gharama za uchimbaji ambazo zinahusisha wachimbaji kwa ajili ya kulaza bomba ya mradi huu.
Kwa majina naitwa Agnesta Lambert Kaiser. Mimi ndiye mbunge wa jimbo hili la Segerea, jimbo lenye kata 13 mitaa 61. Kama jinsi ambavyo umeanza kusema, wakati nafanya kampeni nilifika ndani ya mitaa yote 61, na kati ya changamoto kubwa ambazo nilikutana nazo kwenye mitaa 61, changamoto ya kwanza ilikuwa ni ukosaji wa maji safi na salama. Na mimi kama mgombea niliwaahidi wanajimbo la Segerea kwamba nitakapokuwa mbunge, ikiwa watanichagua, Jambo la kwanza nitakaloanza nalo litakuwa ni swala la ukosefu wa maji, kwa sababu wote tunafahamu maji ni uhai. Sasa baada ya kuwa mbunge, cha kwanza kabisa nilifika ndani ya hili jimbo la Segerea nikiwa nimeambatana na Mheshimiwa Waziri Aweso ambaye ni waziri wa maji pamoja na timu nzima ya DAWASA. Tulianza kwenda kata kwa kata kuangalia ni kwa nini maji hayapatikani ndani ya jimbo la Segerea. Kama mnavyofahamu, tulianza na kata ya Segerea, lakini tukaja kwenye kata ya Bonyokwa. Kata hii ya Bonyokwa ni kati ya kata ambazo zinaongoza kwa changamoto ya kukosa maji safi na salama. Sasa ile ziara yetu ya kwanza tuliokuja na timu ya DAWASA, kwanza tulikuja au tuliambatana ili wao kama wataalamu waje kuangalia ni kwa nini maji hayatoki, kwa sababu maji yapo, kwa nini maji hayatoki? Sasa walipofanya research yao, shida ya kwamba kwa nini maji hayatoki iligundulika kitaalamu. Kwa hiyo wakaenda DAWASA kujipanga, tukiwa tunashirikiana kwa ajili ya kutafuta hivyo vifaa ambavyo vikipatikana, ina maana changamoto hii ya maji ndani ya huu mtaa wa Kanada itakuwa imekwisha. Ndio maana leo sasa mnatuona tumekuja tukiwa tumebeba solution ya upatikanaji wa maji safi na salama ndani ya huu mtaa wa Kanada na maeneo mengine ambayo yanazunguka huu mtaa wa Kanada. Sasa haya mabomba mnayoyaona kama jinsi ambavyo ameelezea injinia wa DAWASA Kinyerezi, hii ndio mkombozi sasa. Kwa maana wakishalaza ya mabomba, watu wa Kanada wataenda kupata maji safi na salama. Na inawezekana sana kwamba yasiwe ni maji ya kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano kwamba siku 7. Lakini kama wataambiwa kwamba mgao wenu ni kuanzia Jumatatu labda na Jumanne, ina maana watu hao watapata maji kwa uhakika kuanzia asubuhi mpaka jioni, watakinga vifaa vyao na mgao utakuwa unaenda sambamba na jinsi ambavyo maelekezo ya DAWASA yatakapokuwa yametolewa. Lakini sasa mimi kama mbunge pia nitumie nafasi hii kuwaondoa off wanajimbo la Segerea wote, sio tu Kanada, kwamba mimi mbunge wao ambaye niliwaahidi kwamba nitakapokuwa mbunge nitahakikisha mnapata maji safi na salama pamoja na mambo mengine. Naomba waendelee kuwa na imani na mimi kwa sababu napata ushirikiano mkubwa sana na DAWASA, kwa sababu na DAWASA kiu yao ni kuona wanajimbo la Segerea wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo niwaondoe hofu akina mama wa Kanada. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi na ameendelea kuahidi na anaendelea kutekeleza kwamba wanawake wote wa Kitanzania anakwenda kuwatua ndoo kichwani. Sasa yeye kwa nafasi yake aishafanya. Mimi kama mbunge, DAWASA pamoja na mwenyekiti, ni jukumu letu kuhakikisha kina mama ambebi tena ndoo kichwani, kwa maana amwendi kuteseka huko kubeba maji kwenye visima, maji ya chumvi, wakati tayari miradi ya maji ipo ya kuhakikisha kwamba ambebi tena ndoo nini kichwani. Kwa hiyo nawaondoleni hofu akina baba, vijana, wanawake wote kwamba mimi mbunge na mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa pamoja na timu nzima ya DAWASA hatulali. Tunataka kuhakikisha mnapata maji safi na salama, kwa sababu mimi kama mbunge natambua unaweza usipate nini, usipate umeme ukalala hata wiki nzima, hata mwezi mzima, lakini ukikosa maji maisha yafanye nini? Hayaendi. Kwa hiyo ninalisimamia, na ndio maana mnaona hapa mimi leo nimeacha posho bungeni. Sisi tumeshaanza vikao vya kamati, lakini nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na DAWASA kwamba leo tunakuja kuanza hii kazi. Kwa hiyo na mimi nimeacha posho kwa sababu najua ile posho ambayo naipata pale bungeni haiwezi kuwa na thamani kama wananchi wangu wampate maji safi na salama.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.